Sehemu yetu ya saba na ya mwisho, yule dada akawa analia, anasema, "Mungu wangu, mimi msiniue basi, hata mnifanye vyovyote mnavyofanya, mniache please, mimi ni tegemeo, mama yangu ananitegemea." Kama mama yako angekuwa ni tegemeo, usingekuwa mtu wa kushawishika kwa vitu vidogo. Rafiki yako ni rafiki mwema sana, amekuhasa, amekukanya sana kuhusiana na lift ambazo huzijui, lakini ulimuona kama yeye ni old fashion. Sasa acha tufanye yetu. Akaambia kalete kisu, sisi kwako tunahitaji titi lako la kushoto na sehemu zako za siri tu, tutakuacha. Yule dada akaanza kulia, unajua yeye akaanza kuumia, akaanza yani ile mtu ambaye amepanic mpaka anatamani afe mwenyewe kabla vitendo havijafanyika. Wale wakaenda kufungua kule bodi nyuma ya gari, wakatoa zana, wakaweka vitambaa vyao sijui vyekundu, sijui wakaweka nini. Nakwambia dada akawa analia, anasema, "Maishani mwangu Mungu ukinivusha kwenye hili, sitokaa nijaribu kufanya ujinga, usitokaa nipande lifti za watu, nimekoma, some people are not good people." Nakwambia akaanza kulia, akaanza kuongea, "Nimekoma mimi, yeah, yeah," anapiga makelele. Wakamfunga kile kitambaa kwamba wakamfunga mini nini gundi sijui nini ile asiongee. Dada alitoa machozi. Bahati nzuri, kumbe lile lilikuwa sijui ni poli la wanajeshi. Sasa wanajeshi walikuwa wameenda kule nini kwenye nini yale si wanaita sijui ndo mazoezi sijui ni nini wenyewe wale ya mwisho karibia na kuhitimu, wakawa wanarudi sasa wanajeshi watatu. Wakawa wanaona mbona kama kuna kitu, wakaanza kukimbia kwenda kuangalia kile kitu ni nini, ndo kuwakuta wale vijana walivyoona tochi zile zinamulika, wakawasha gari wakakimbia, wakamwacha yule dada. Wadada, mkome lifti ambazo hamzijui. Jamani, tembea tu kwa miguu.